Taarifa kutoka ya kwamba tumepewa ndege ya bure na serikali chini ya Rais Mama Samia. Baadaye Simba Sports Club tukatoa na sisi utaratibu wetu ambapo kila ambaye anahitaji kusafiri anapaswa kulipa dola 1200 kwa ajili ya kuweza kusafiri kwenda Morocco. Wapo watu wanaohoji kama ndege ni ya bure, kwa nini mwatoze watu dola 1200? Maswali yao ni ya msingi sana na majibu ni kama ifuatavyo. Dola 1200 ambao utaitoa haihusiani na nauli hata senti moja. Kila mtu atapanda ndege hiyo bure, lakini lazima atoe dola 1200. 1200 utakayoitoa sio nauli, ndege tumepewa bure. 1200 inakava vitu mbalimbali ambavyo sisi kama taasisi tumesema tuvifanyie kazi ili kuepusha aina yeyote ya usumbufu ambao utajitokeza tutakapofika kule Morocco. Ndugu zanguni, tunakoenda ni mbali Morocco, ni kwa watu Morocco. Ni lazima sisi ambao tutakuwa responsible na Watanzania wote ambao watakwenda Morocco lazima tujipange na kujidhatiti sawa sawa. Kwa mantiki hiyo basi, Simba tumeratibu zoezi zima la malazi kwa watu ambao watasafiri na timu kutoka Dar es Salaam kwenda Casablanca Morocco kwa muda wote wa siku 4. Hivyo basi dola 1200 utakayotoa inakwenda kukava sehemu ya kwanza ya malazi. Dola, na tunapozungumzia Casablanca sio Dar es Salaam ambako unaweza kupata hoteli ya 20,000. Tunapozungumzia Casablanca nazungumzia moja kati ya majiji expensive vibaya mno kuishi. Casablanca ukikaa hivi unaiona Spain ile pale, too close. Kwa hiyo maisha ni aghali mno Casablanca, na ndio maana tukasema wacha sisi tuchukue jukumu hilo la kuwatafutia malazi watu ambao tutasafiri nao. Lakini hela utakayotoa dola 1200 itakava mipango mizima ya usafiri kwa siku zote 4 utakazokuwepo pale Morocco. Hela utakayotoa itahusiana vile vile na bima ya afya ambayo unatakiwa ukate kabla ya kwenda Morocco. Yote hayo na mengine mengi ndiyo ambayo yamepelekea hiyo fedha kufika dola 1200. Kwa wewe ukisafiri hapa kwenye kufika fainali hii, tuna kila sababu ya kumshukuru rais na mwekezaji na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Amefanya kazi kubwa sana, amepambana na amepigana vita kubwa kuhakikisha kwamba Simba inafika fainali ya kombe la shirikisho. Mohamed Dewji akiwa ni rais wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji wa klabu yetu, amefanya kila kinachowezekana ndani ya klabu yetu hususan msimu huu na kuhakikisha kwamba Simba anafika fainali ya kombe la shirikisho. Sisi wana Simba hatuna budi kumshukuru, hatuna budi kumpongeza, hatuna budi kuendelea kumwombea mema, aendelee kupambana, amalizie mkia ambao umebaki wa kuipa Simba ubingwa wa Afrika. Mengi amefanya, mengi anafanya na mengi atafanya, lakini tuendelee kumwombea dua, aendelee kuitumikia Simba kwa moyo aliyokuwa nao. Sisi wana Simba hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee kuimarisha uchumi wake na aendelee kudumisha mapenzi yake na Simba Sports Club. Mambo haya matatu yakiendelea kushamiri kwa Mohamed Dewji ndiyo kushamiri kwa Simba Sports Club. Atakapokuwa na afya njema Mohamed Dewji ndio afya njema ya Simba Sports Club. Uchumi wake ukizidi kuimarika ndio uchumi wa Simba unazidi kuimarika. Mapenzi yake na Simba yakizidi kuongezeka ndio Simba inazidi kufanya vizuri. Hivyo wana Simba hatuna budi kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Mohamed Dewji aendelee kuwa sawasawa Kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kumpongeza na kumshukuru mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuhakikisha Simba inafika fainali ya Afrika. Hapa namzungumzia Murtaza Mangungu. Msimu huu amejitoa sana, msimu huu amepambana sana, amekuwa bega kwa bega na Simba yake, ameilea Simba kama mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Amekuwa akihakikisha kwamba anaifuatilia na kuisimamia Simba na kila hatua, na hatimaye hii leo Simba anakwenda kucheza fainali ya Afrika kwa nguvu na mapambano ambayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ameyafanya yeye kwa kushirikiana na wajumbe wengine wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Wamefanya kazi kubwa kuipeleka Simba hatua ya fainali. Wapo wengi ambao wamepigana vita hii, lakini hawa ndio machampioni wetu ambao wamekaa mbele kwenye kutuongoza vita hii na hatimaye leo tumefika hatua ya fainali. Nimesema niyaseme hayo ili tutambue mchango mkubwa ambao wa viongozi wetu wameifanya hadi kuifikisha Simba hapa tulikofika.